Nina wasiwasi kama binti nyoka wa Shahidi akiachwa huru, je, hawezi kupeleka taarifa kwa Ntiba ya kuwa Kakoso, Bindilo na Bikim wapo hai, na baadaye Ntiba akishapewa taarifa hawezi kufanya mauaji kuwaua watu hawa, kwa sababu ana njia nyingi za kuweza kuwaua, na kwa sasa ameamua kuwanyonga live watu ama wakazi wa kijiji cha Nzoia. Je, hawa itakuwaje? Pia jiulize swali, hivi binti nyoka wa Shahidi huyu hana uwezo wa kujibadilisha na kuwa nyoka na kuikimbia hii himaya ambapo Snake Boy kamnasa? Na huenda kunaswa kwake kukaambatana na kibano kikali, hatimaye akaropoka mipango mikakati ya kutaka kumwangamiza Snake Boy mwana wa Chief, huku akipewa onyo zito kuwa ole wake aseme alichokiona na kusikia punde tu akiachiliwa huru. Japo kuachiliwa huru kunaweza kukawa sababu ya Snake Boy kutaka kuyajua mengi zaidi na juu ya haya ambayo yametokea. Anaweza kuyajua kupitia binti nyoka wa Shahidi, kwa sababu anaweza akampa onyo ambalo litamfanya awe mbea wa pande zote mbili, yani upande wa Ntiba na Shahidi pamoja na Snake Boy. I don't know, lakini mengi tutafahamu mbele baadaye. Anyway, tukiachana na hayo, hivi unakumbuka tulipredict kwamba Snake Boy huenda akawa alihusika na kutoroshwa kwa Amini Kakoso, Bikim na Bindilo? Ni kweli yale ambayo tulipredict katika review iliyopita yametimia. Kinachonichanganya akili ni kwamba kwa nini Kakoso na wenzake hawataki kumweleza ukweli Snake Boy kuhusu kifo cha mama yake, hasa kujua sababu ya Ntiba ya kumuua mama yake ni ipi. Na muda huo mhifadhi wa Kakoso, Bindilo na Bikim ambaye ameweza kuwatunza kwa kipindi cha muda mrefu ambacho Snake Boy aliweza kuwatorosha na kuwafikisha pale, anasema hivi: kwa sasa haistahili Snake Boy kuambiwa ni nani ambaye ni yapi ambayo alimfanya mama yake aweze kuuawa, ila inabidi apambane na Ntiba. Je, hivi itakuwaje kama Snake Boy katika kupambana na Ntiba akamuua? Atajua sababu ya Ntiba kumuua mama yake na Snake Boy baada ya kumuua? Bado hapo pana siri na changamoto nzito. Licha ya hayo, historia inasema hivi: Clam aliokotwa msituni na akalelewa mjini. Na huo msitu ni upi? Na wakina nani walihusika na kushuhudia mauaji hayo? Na hao watu wanaujua ukweli huo ama hawaujui? Lakini bado kuna jambo jingine. Hivi mpaka Clam akaokotwa msituni na wazazi waliomlea Clam huko mjini, walikuwa wanafanya nini kwenye huo msitu? Well, maswali hayo yanaweza kukupatia mwanga fulani kuhusu Snake Boy kupambana na Ntiba pamoja na mambo kadhaa ambayo nimeeleza. War out, hiyo ni prediction review yetu ya kwanza. Prediction review yetu ya pili, Snake Boy mwana wa Chief Clam Vevo ameonekana kuwa dhaifu sana kinguvu, hasa baada ya kupewa dongoso moja matata na Ntiba. Ila ninacho predict mimi ni kwamba kuna nguvu ya moto ambayo imetolewa kwenye mwili wa Snake Boy. Je, nguvu hiyo ndiyo ilikuwa nguvu pingamizi ambayo inamfanya Snake Boy awe dhaifu na kupambana na nguvu za Ntiba? Kama ni hivyo, basi nguvu hiyo pingamizi iliyotolewa inaweza leta mabadiliko, na hasa Ntiba anakoelekea sasa atajuta kile kimbora ambacho alimchapa mwana wa Chief aka Snake Boy kikimkuta Ntiba asee, atamkumbuka Zuchu walahi tena. Prediction ya tatu, Ntiba alipewa onyo na kushauriwa na Shahidi kwamba muda huu wanatakiwa kutuliza kimya akili yao na mawazo yao na midomo yao na nguvu zao, na kisha kuachana na ushindani, si ndio ili waweze kutimiza ile lengo la kumuua Snake Boy. Sasa Ntiba kajikuta kimbelembele, kayakoroga, ameamua kuivaa vita bila kufikiri Mipango yao ambayo wameipanga inakwenda kuwa ndivyo sivyo, kwa sababu wanahitaji kusubiri ndani ya siku 14 waweze kufanya jukumu lao la mauaji. Hivyo ambacho mimi na predict katika hili ni kwamba kama Shahidi atajua ya kuwa Ntiba anafanya maamuzi ya hovyo kinyume na mipango ambayo walikuwa wameipanga, basi huenda kukazuka ugomvi mzito baina yao na hatimaye mpasuko mkubwa ukaweza kutokea. Anyway, karibu Kibox Media, channel pekee ambayo inakupa prediction au bashiri na review za series mbalimbali, and within this video nitakujuza kuhusu prediction au bashiri ya matukio ambayo yanaweza kuja kutokea kwenye next episode ya Snake Boy series. Ninachokushauri, hakikisha unaifuatilia series hii kwenye account ya Clam Vevo mjini YouTube ili usipate ugumu wa kuona ngedere wanacheza kombolela katika review yetu. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwepesi sana kujua nini ambacho kinazungumzwa hapa Kibox Media. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda kwenye hii series ya leo. So it is better ukacheck full video kule than ukaja hapa kufurahia prediction na review yetu. And so far naitwa Timothy Fimbo, chap chap twende kazi. Prediction ya 4, Ntiba tayari kafanya kosa la pili na bahati mbaya uwezo wa mwana wa chief haujaonesha madhara kwa Ntiba, hivyo yawezekana next episode Ntiba akajipanga vikali na kuweza kumuua Snake Boy, na muda huo ndio utakuwa muda wa vita kubwa yenye mapigano ama mapambano mazito zaidi. Okay, naitamani sana ndoa ya mwana wa chief na bibie Kim. Kwa kweli moja ya jambo ambalo nimelipenda ni hii kapo ambayo inatarajiwa kuwepo ndani ya kijiji cha Nzoia. Binafsi naitamani sana hiyo kapo, na ninapenda niwe Snake Boy ili nisipitwe na chochote kutoka kwa Kim. Anyway, ni just ya utani tu. Jambo la pili, nimependa jinsi ambavyo director kwa maana ya mwelekezi na visual editors, yani wahariri, ambavyo wanazidi kuonesha ufundi mwanana na waridi mzito katika kuedit. Kwa kweli kuna baadhi ya vitu vinahamasisha kuendelea kuifuatilia hii series ya Snake Boy. Sasa zile lawama za kusema muda mchache zimeweza kuboreshwa na saizi series imekuja na dakika 20. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kuweka bando lako then tukaenda sambamba katika kuifuatilia na kuenjoy sana series yetu. Jambo la tatu, nimependa jinsi ambavyo mwana wa chief anavyosimama kwenye haki ya uongozi bora, japo changamoto anazozipitia ipo siku zitaisha. Mwakatobe mtukufu Malkia na Shahidi na wewe binti nyoka, wallahi tena ipo siku mtajuta na hamta amin. By the way, sijapenda Ntiba alivyomdhuru Snake Boy. In fact nimeumia sana. Kipengele hicho kimekuwa ni kigumu sana kwangu. Nakwambia hivi Mwakatobe, utajuta. Ngoja Snake Boy apate nguvu. Kaburi lako litakuwa futi 1200 kwenda chini ya ardhi. Pia sijapenda ambacho walinzi wa Clam walivyomfokea Kim. Najua yajayo yanafurahisha by the way, na bado wataisoma namba bado mpaka waseme. Anyway, hebu dondosha maoni yako hapo kwenye upande ama eneo la comments, usiwe kachoyo bana. Niambie ni kipi umekipenda kupitia episode ya leo pamoja na review. Na pia nijuze yale ambayo hayajafanikiwa kukuvutia, kwa sababu sio kila kitu kinakuvutia kwenye series. By the way, kuna vitu ambavyo havikuvutii sana, na unaweza ukanijuza pia katika eneo la comments hapo chini, bila kusahau kwamba nipo hapa nitakujibu na kuweza kulike comments yako ambayo utaidondosha hapa Kibox Media. See you until the next time, bye bye.